Asante sana. Mimi naitwa Engineer Kevin. Nataka ni address wananchi wa Kenya kwa niaba ya vijana. Lakini nataka niseme, nataka niongee hii siasa hii ambayo inaendelea Kenya yetu. Because naona sasa watu wamekuwa confused. Naona party leader wa ODM ambaye ni party leader wetu Oburu Odinga siku hizi amekuja na slogan mpya. Ati anataka power. William Ruto pia ulisikia vile alikuwa anaongea jana, hiyo ni rais ambaye alichaguliwa 2022. Alisema ni power gani? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi ni mfuasi wako, mimi nimesimama na wewe na naendelea kusimama na wewe. Kitu ambacho nataka nikwambie, hatuwezi kubali 2027 UDA itoe deputy president na president. Tunataka UDA kitu ambayo mtakuja kutoa peke yake 2027. Hata kwanza hiyo mambo ya presidency lazima tuende kwa table tuone nani kuna kura mingi kuliko mwingine ndio upatiwe kama flag bearer wa president 2027. Because tunajua na tunajiamini sisi kama ODM tuko na kura mingi kuliko kila mtu. Kama utachukua president hatuna shida, lakini hatuwezi kupea president na tukupea tena deputy president, haiwezekani. Sisi tunataka 2027, sisi kama watu wa ODM, kama tutachukua flag bearer presidency, lazima tupate deputy president of Republic of Kenya kama ODM. Nasikia wengine wanasema ati nani atakuja kupewa hiyo deputy president, ati Oburu amezeeka. My friend, hata wewe kama ni kijana kama mimi nitakuja kuzeeka. Wazee ndio wako na maono Kenya hii ya kuongoza Kenya. Lazima tu respect Oburu Odinga kama atapewa mambo ya deputy president because yeye ndio flag bearer wa ODM. Yeye ndio party leader. Na kita mmoja mjue anaongoza chama ya ndugu yake. So mimi nasikia Kindiki ameanza kulia pale Central Kenya. Kindiki, mimi nataka nikwambie, kama unataka deputy president, resign kama deputy party leader wa UDA, uende ufungue chama yako, ukuje nayo 2027 upewe deputy president, na ujue ukuje na kura yako ambayo tutajua wewe kuna kura ngapi. Because tunajua ODM ndio kuna kura mingi hata kuliko William Samoei Ruto. Kitu ambacho ujue hata kama uko hapo ndani ya UDA, na hiyo naongea na Kindiki. Najua watu wa Central Kenya wanakupinga. Rigathi Gachagua inakumulika pale. Ingekuwa kwa serikali sasa hivi vile tuko, ingekuwa serikali au ungekuwa na penya huko. Lazima ufanye bidii, umake sure watu wote wa Central Kenya waingie ndani ya serikali niaba yako. Najua sasa hii Central Kenya wanakufuata 20%. Almost hiyo percentage imebaki hii ingine Gachagua ndio yeye na manga manga nayo hapo. Mimi nataka nikwambie hapa. Nataka nikuadvise for free. Kama unataka deputy president, resign. Uende ufungue chama yako, ukuje nayo kwa table. Wewe utakuwa hapo, Oburu atakuwa hapo, William Ruto atakuwa hapo, Mudavadi akuwe hapo, Oparanya, hao watu wakuwe hapo. So tuanze kuleta kwa table yako, wewe umeleta kura ngapi? Oburu wewe umekula kura ngapi? Ruto wewe uko na kura ngapi? The same hao watu wengine wako na kura ngapi? Ndio hapo tutatoa flag bearer wa chama 2027 kama president na tutatoa deputy president hapo kwa meza. Lakini hii mkiki kelele mnatembea mkipiga kelele mkipiga rally haitawasaidia. Mimi nataka niwaambie, naongea kama Mkenya, naongea kama kiongozi. 2027 sisi kama watu wa ODM lazima tuambiwe na lazima tuchukue deputy president of Republic of Kenya. Kama hakuna, mimi nitakaa juu ya meza. Hakuna meeting itafanywa kwa hiyo meza. Hakuna kitu. Mimi naomba tu tukie kwa serikali hiyo tu, because opposition hakuna. Wale opposition pia wamekuwa confused because mtu ambaye anamuona kwa strong kwa hiyo opposition Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua Wakenya wataki na yeye ndiye ako na pesa kuliko wengine. Wakina Kalonzo Musyoka wamekuwa confused. So mimi nataka niwaambie hapa, mimi na support William Ruto with one condition. Lazima vijana wapate kazi. Secondly, dawa ikuwe kwa hospitali. Thirdly, watoto waende shule. Ya mwisho, 2027 lazima sisi kama ODM tupewe deputy president. Hiyo ndio condition. Kama kuna mtapata mimi kama Engineer Kevin, deputy speaker wa bunge la jiji ya Jacaranda, nimesimama juu ya meza hiyo yenyu. Hamtafanya meeting. Hamtafanya meeting.
Itakuwa imeumana, tuharibu kila kitu na tungonge kila kitu. Mimi nasema because naongea, mimi ni Mkenya na niko na haki ya kuongea. Mimi nimesoma na wewe kila mahali. Hao watu wanakuja kukusupport siku hizi, hao wote wamekuja nyuma yangu. Mimi nakusupport bila pesa, kama kuna pesa, kama kuna jua, kama kuna mvua, nimesimama na wewe. Lazima utupatie ile kitu ambayo tunataka. Ya mwisho, nimeona kitu ambayo inafanyika saa hii, mambo ya mbunge wetu ambaye alikufa kutoka Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Johana Ng'eno alikuwa kiongozi ambaye alisimama na Wakenya, alikuwa kiongozi ambaye alisimama na watu wa Emurua Dikirr. Lakini mimi sitaki niongee kama Mkenya vibaya ati mbunge aliuawa. No. Kitu ambacho tunaomba tu kama Wakenya, mimi kama kiongozi mwanasiasa, lazima ifanywe uchunguzi tujue kifo ambayo iliua mbunge ni gani. Hiyo ndio serikali ambayo nimesimamia kama Engineer Kevin. Nasikia kuna ndugu yangu ambaye anapiga kelele, huyu anachomanga nywele, amechomanga nywele hapa hivi kama mwanamke. Sijui anaitwanga nani. Juzi alikuja kunitembelea hapa kwangu hapa Jacaranda. Wacha kuincite Wakenya. Kama ujue kuna evidence mbunge ameuawa, enda police station ama ende kwa DCI. Unajua hizo mali yote ambayo unaweza report kama unajua mtu ambaye aliua Ng'eno. Wacha kuwekea mtu yote. Ndege ikianguka, wacha ifanywe uchunguzi, tujue Ng'eno alikufa juu ya nini. Sasa hii nimeona pale kifo pale nyumbani watu wameanza kupigana kwa matanga. Uliona mbunge Oscar Sudi aliingia pale, watu wamepigana. Mnaonyesha Wakenya nini? Watu wamepigana vibaya sana. Leo ukiona watu wanavurutana na watu hajazikwa, mbunge hajazikwa. Tuache kuincite Wakenya. Sisi hatutakubali mbunge azikwe na vita. Mbunge alipenda amani, mbunge alikuwa anafanya kazi yake, na lazima tuambie huyo mtu because alikufa, lazima serikali afanye uchunguzi yake, atuambie yeye alikufa juu hii na hii, ndege ilikuwa na hitilafu fulani, ndio Wakenya wakuwe na ukweli. Lakini kama hakuna iweze kufanya uchunguzi, naona hiyo italeta, vile tunaelekea 2027 election, italeta vurugu. Because naanza kusikia mara Kipsigis hawataki Nandi. Sisi kama Wajaluo sasa tunataka nani? Kama Kipsigis hataki Nandi na wanaongea lugha moja, sisi Wajaluo tutaenda wapi? Tutaenda Sudan? Sisi kama Nilotes lazima tukubali tuongee lugha moja kama Nilotes. Tuache mambo ya kabila kama Nilotes. Naona vile Bantu wameungana juu Rigathi Gachagua, huyu mtu wa koti kubwa. Mimi nataka niseme hapa, sisi kama Nilotes, sisi kama Wakenya, sisi kama Nyanza, sisi kama West Rift Valley, lazima tuongee lugha moja kupitia kiongozi ambaye alifariki, na lazima tusindikize kiongozi ambayo alifariki vizuri kama kiongozi. Tuache mambo ya kuincite watu. Nataka nimalize na hii. Niliona online na nimepigiwa simu, kuna rafiki yangu ambaye anapinganga serikali anaitwa Janeko. Nilisikia alikuwa kidnap. Mimi nataka niambie serikali tuache, because mimi naongea niaba ya serikali, because mimi niko kwa serikali, tuache kufrustrate wale watu ambao wanapinga serikali, because hiyo ni haki yao. Tunataka tu convince hao wakuje, tu convince wakuje support serikali. Tuache kuwashika. Unajua kushika mtu at least ana gain popularity. Janeko ni mtu ambaye anakaa hapa kwa kijiji. Janeko ni mtu ambaye anajisukuma kisiasa. Kupinga yake, wacha apinge. But hatutaki polisi yetu atumike vibaya na serikali yetu ambayo tuna support. So mimi naomba kama deputy speaker bunge la nchi ya Jacaranda, naomba kama Mkenya, naomba kama Engineer Kevin, serikali mtoe Janeko ndani ya cell. Janeko akuje kuja piga siasa yake because hiyo ni haki yake. Bila yeye sisi kama serikali hatuwezi kuwa on toes. Tuache Janeko apige siasa yake, apinge vile anapinga. Akuje na agenda ambayo anaweza pinga na. Kama hakuna yeye, hata mimi siwezi piga siasa because tuna compete na yeye. Kwa hiyo mimi naomba William Samoei Ruto na hii serikali wote ambao walishika yeye, hii polisi, mrelease Janeko akuje nje apige siasa yake. Hatuwezi kubali watu wengine wakuwe frustrated Juu ya kisiasa. Wacha tukue differ kisiasa, lakini sisi tuko marafiki tukitembea nje. Thank you very much.